Reverend Scott, mwanaume jasiri wa Injili. Huyu alikuwa ni mishonari katika nchi ya India mnamo karne ya 19. Reverend Scott aliamua kwenda kujitoa kuhubiri habari za Yesu katika nchi ya India. Ajenda yake ilikuwa moja tu, kumhubiri Yesu aliye hai mbele ya kila binadamu atakayekutana naye. Wakati akiendelea na kuhubiri Injili, siku moja alikutana na mtu aliyekuwa na muonekano wa tofauti sana. Bwana Scott alipomwangalia akagundua ya kwamba huu lazima ni utamaduni unaomfanya aonekane hivi. Akatamani kujua ni kabila gani lililo na utamaduni wa aina ile. Alipojaribu kufanya utafiti, akagundua ya kwamba lilikuwa ni kabila moja lililoishi milimani, na akaambiwa kwamba lilikuwa ni kabila hatari sana. Hatari yake ni kwamba mgeni yoyote anayepanda kule milimani, wao wanamchukulia kwamba ni adui, hivyo wanamuua mara moja kabla hajafika katika makazi yao. Reverend Scott akajisemea kwamba hawa nao wanahitaji kufikishiwa habari njema za wokovu. Akampelekea wazo hili rafiki yake. Rafiki yake alipomsikiliza akamkatalia, akasema hapana, tunayapenda maisha yetu, tusiende kule. Bwana Scott akamwambia, hapana, Yesu alikufa kwa ajili ya wale watu, lazima twende tukawahubiria habari njema. Rafiki yake akakataa, lakini yeye kwa sababu ajenda yake kubwa ilikuwa Injili, akaamua kujipanga kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili katika ile milima. Baada ya kujipanga sasa, akaanza safari. Akabeba Biblia yake, akabeba kinubi chake kwa ajili ya kwenda kuwaimbia watu wa Mungu. Akaanza safari ya kwenda kuhubiri. Baada ya kutembea muda mrefu, alipofika mahali fulani anakikaribia kile kijiji, ghafla alizungukwa na askari. Na katika kuwatazama usoni akagundua ni askari wa lile kabila, maana walikuwa na muonekano ule ule wa watu wa kabila lile. Askari walikuwa na sura ngumu, askari walikuwa wamejaa uchungu, moja kwa moja wakiwa wanatafsiri ya kwamba aliyeko mbele yao ni adui wanayetakiwa kumkomesha mara moja. Scott alipoangalia zile sura zao hakuona hata chembe ya huruma. Akagundua moja kwa moja ya kwamba leo ni mwisho wa maisha yangu. Basi alichoamua kukifanya katika pumzi yake ya mwisho akasema, nitamsifu Mungu mbele yao hata kwa maneno mawili. Alichokifanya ni kutua chini kile kinubi chake na kukitoa kwenye mfuko wake na kuanza kukipiga huku akiwa amefumba macho akielekeza kichwa chake mbinguni. Kuanza kukipiga na kuanza kuimba wimbo huu.
Jina la Yesu salamu, lisujudieni, lisujudieni ninyi mbinguni hukumu na enzi, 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 enzi na enzi mpeni.
Alipoimba amemaliza beti la kwanza, akajifikiria, mbona nimemaliza beti la kwanza na bado sijauawa? Alipoanza kuimba beti la pili bado akakuta yuko hai. Alichokifanya, alifumbua macho kidogo kuangalia mazingira yanayomzunguka. Ni nini kilichowafanya wale askari waliotaka kumuua, waliokuwa na sura kali za uadui, wachelewe kumuua kwa kiasi hicho, wakati tayari mikuki yao ilikuwa imeshaelekezwa kwenye moyo wa Bwana Scott? Alipofungua macho kuangalia, cha ajabu ni kwamba askari wale wote walikuwa wameshusha mikuki yao chini, wamekaa wametulia, na wengine wakianza kububujikwa na machozi. Bwana Scott akagundua ya kwamba hawa watu moja kwa moja wameguswa na ujumbe wa wimbo huu. Akaendelea kuuimba na akaongeza nguvu, akauimba kwa nguvu zake zote mpaka kuumaliza. Baada ya kuumaliza, akawasalimu. Alipowasalimu akawaambia, nimewaletea habari njema. Wakasema, hizi habari njema tunataka tuzisikie. Tunataka tuzisikie sisi pamoja na watu wote wa kijijini. Wakamchukua wakampeleka katika kile kijiji. Akafika pale kijijini akahubiri habari za Yesu. Alipohubiri habari za Yesu, watu wengi wakajitoa kumfuata Yesu. Historia inasema kwamba Alitumia miaka miwili pamoja na lile kabila, halafu siku moja watu wakakuta Scott anarudi mjini. Maajabu, mtu aliyekwenda katika kabila hatari sasa anarudi akiwa ameweza kulifikia na yeye akiwa mzima wa afya.
Watetea dini, watetea dini, mkuzeni Bwana wenu na enzi, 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 enzi na enzi mpeni.
Jina la Yesu Salamu. Wimbo huu una jina maarufu kama wimbo wa taifa la Wakristo. Katika madhehebu yote ya Ukristo wimbo huu unafahamika, japokuwa wengine wataimba kwa tune ya Miles Lane, wengine wataimba kwa tune ya Coronation na wengine wataimba kwa tune ya Diademi, lakini wote, hakuna dhehebu lisiloimba wimbo huu, Jina la Yesu Salamu. Bwana Reverend Scott sio mtunzi halisi wa wimbo huu. Yeye ni kama mimi na wewe, alikuta umetungwa hivyo akaendelea kuutumia kumsifu Mungu. Mtunzi halisi wa wimbo huu anaitwa Edward Perronet. Edward Perronet alizaliwa mnamo mwaka 1726 katika mji wa Sandwich nchini Uingereza. Edward alizaliwa katika familia iliyojulikana kama Huguenots. Hawa walikuwa ni watu wenye asili ya Ufaransa waliokimbia mateso ya dini Ufaransa katika kile kipindi cha zama za giza, wakakimbilia Swaziland. Baada ya kutoka Swaziland wakaenda Uingereza. Maneno ya wimbo huu Bwana Edward aliandika mwaka 1779 na jina la asili la wimbo huu aliliita Wakati wa Ufufuo Bwana ni Mfalme. Sio kama leo sisi tunavyouita Jina la Yesu Salamu. Mwaka 1779 wimbo huu ulichapishwa beti moja tu katika jarida moja lililojulikana kama Gospel Magazine. Jarida hili lilikuwa linaongozwa na mtu aliyekuwa anaitwa Augustus Toplady. Kama umeangalia stori ya Mwamba wenye Imara, Augustus Toplady ndio mtunzi wa wimbo ule Mwamba wenye Imara. Akauchapisha wimbo huu katika lile jarida mwaka 1779, lakini lilichapishwa beti moja tu. Mwaka unaofuata wimbo huu ulichapishwa beti zote 8 pamoja na jina la mtunzi. Ndipo hapo ikajulikana kwamba wimbo huu umetungwa na Bwana Edward Perronet. Edward alipotunga wimbo huu hakutunga na sauti, yani tune. Hivyo baadaye zikaanza kutungwa tuni mbalimbali. Tuni ya kwanza kutungwa kwenye wimbo huu inaitwa Miles Lane. Hii ilitungwa na Bwana William Shrubsole. Tuni ya pili kutungwa iliitwa Coronation. Coronation ilitungwa mwaka 1792 na mtunzi wake alikuwa ni Mmarekani aliyeitwa Oliver Holden. Tuni ya tatu inaitwa Diadem. Hii ilitungwa na mtu aliyeitwa James Elo katika mwaka 1838.
Bwana Edward alifariki mwaka 1792 kule Canterbury na akazikwa huko, na mpaka sasa kaburi lake liko katika kanisa kuu la Canterbury huko Uingereza. Tunajifunza nini kutoka kwenye stori ya wimbo huu, Jina la Yesu Salamu? Binadamu wanaweza wakatuzuia kufanya kazi ya Mungu, lakini sauti ya Mungu kamwe tusije tukaipuuza. Binadamu atakapotoa maoni kuhusiana na kazi ya Mungu ni tofauti na maoni ambayo Mungu atayatoa. Mungu anapotutuma, hata kama binadamu wanaona hapawezekani, basi ujue ya kwamba Mungu ameandaa njia yake ya kufanya pawezekane. Ni jambo gani lingine umejifunza katika stori hii? Andika kwenye comment hapo chini ili na mimi nijue. Na ikiwa pia umebarikiwa na stori hii, bonyeza alama ya like. Na ni vyema ukashare na mtu mwingine ili apate kujifunza kitu. Mwisho kabisa nikukumbushe kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uweze kubarikiwa na stori nyingi kutoka 77 Ministries. 77 Ministries, we are going home where we belong.